Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Inatolewa. Anasema mimi ninaona ni kama vile nimeingia kupitia mlango wa mbele nikatokea mlango wa nyuma.
La ilaha illallah.
Huyu ameishi zaidi ya miaka 950. Mimi na wewe ambao hatuvuki miaka 70, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri watakaoishi umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Ukiona wewe umepewa umri zaidi ya 70, hiyo ni hadia. Mtume anasema ni kama vile ofa umepewa. Miaka 70, miaka 60 kitu gani? Zaidi ya miaka 950, anaona ni kama kaingia kupitia mlango wa mbele katokea mlango wa nyuma. Na ndio maana mmoja katika waja wema akasema, adhanul mar'i hina tifli yati wa ta'khiru salati ila almamati hadha dalilu anna mahayahu yasirun kama baina aladhani wal iqama. Kuna kawaida mtoto akizaliwa huwa anaadhiniwa katika sikio lake la kulia, iqama inafanyika katika sikio la kushoto. Japo wengine wanasema hadithi hii ni dhaifu, lakini ndivyo ilivyo. Akizaliwa mtoto anaadhiniwa sikio la kulia, iqama inafanyika sikio la kushoto. Lakini baada ya hapo hakuna swala inayoswaliwa. Mwajua hekima yake ni nini? Ndio akasema bwana huyu, adhanul mar'i hina tifli yati, mtoto akizaliwa huwa anaadhiniwa, wa taathiru salati ila almamati, lakini swala inacheleweshwa mpaka pale wakati wa kufa kwake. Yaani ukiona anaadhiniwa katika sikio la kulia, ikama inafanyika sikio la kushoto, adhana na ni swala haiswaliwi, inacheleweshwa tu, itakuja kuswaliwa wakati ule atakapokufa. Sasa akasema hadha dalilu anna mahayahu yasir, hii ni dalili ya kwamba mwanadamu uhai wake ni mfupi mno, kama baina al-adhani wal iqama, kama ule muda ulio baina ya adhana na iqama. Na utajua kwamba uhai wako ni mfupi siku ambayo malakul maut atakapokuja kukabidhi roho yako. Hivi sasa wewe unaona umeishi sana, lakini siku ambayo roho yako inatolewa utaona kama baina al-adhani wal iqama, ni kama vile ule muda ulioko baina ya adhana na kukimu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itutoe kwenye maasi, itulete katika uchamungu. Lakini pia kuna namna ya kuufikia uchamungu. Maanake tunaambiwa uchamungu unazo daraja tano. Daraja ya kwanza, an yattaqiya al-abdu al-kufra, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuogopa kutumbukia kwenye ukafiri. Kwa sababu leo wewe unaweza ukaamka asubuhi ukiwa Muislamu, Unashinda ukiwa Muislamu, lakini unakwenda kulala ukiwa kafiri. Kwa matendo ya kawaida tu ambayo tunazoea kuyafanya yanaweza kutuingiza kwenye ukafiri, ikiwa wewe huogopi kutumbukia katika ukafiri. Na ndio maana Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anasema, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduhu fi ahdi rasulillah min al-mubiqat, hakika nyinyi mtakuja kufanya matendo ambayo mbele ya macho yenu mtaona ni madogo, ni membamba, ni mepesi kuliko unywele, matendo ambayo sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tukiyahesabu kuwa ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kumwangamiza mtu. Sasa mara nyingi tunaingia kwenye ukafiri pasina kujijua. Kwa daraja ya kwanza ya uchamungu, ayattaqi al-abdu al-kufra, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuogopa kutumbukia kwenye ukafiri baada ya kuwa yeye ameshakuwa Muislamu. Na tunaambiwa wa huwa maqamul Islam, na hii daraja ya kwanza ndiyo inayomweka mwanadamu katika Uislamu. Wengi tunatoka katika Uislamu bila kujijua, kwa sababu hatuogopi kutumbukia katika ukafiri. Lakini daraja ya pili ya uchamungu, an yattaqiya al-abdu al-maasi wal-muharramat, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuogopa kutumbukia katika maasi na kuogopa kutumbukia katika yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unapotaka kutumbukia katika zinaa, wewe waogopa, unarudi nyuma. Unapotaka kutumbukia kwenye ulevi, unarudi nyuma. Unapotaka kutumbukia kwenye kamari, kwenye riba na mambo mengine yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unarudi nyuma. Ni kuogopa kutumbukia katika maasi na yale aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa wa huwa maqamu tauba. Jambo hili linamweka Muislamu katika nafasi ya kuomba toba. Ukimwona mtu anaendelea na maasi, anaendelea kufanya yale aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo hawezi kuleta toba. Hakuna toba ya mtu anatubia huku anafanya maasi, huku anafanya aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja wa Allah anapoogopa kutumbukia kwenye maasi, kutumbukia katika yale aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili linamweka katika nafasi ya tauba, daraja ya pili ya uchamungu. Lakini daraja ya tatu ya uchamungu, an yattaqiya al-abdu shubuhat, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuogopa zile shubuha. Na shubuha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza wazi, kasema alhalalu bayyin walharamu bayyin wa baina alhalali walharam umuru mushtabihat. Halali iko wazi, haramu iko wazi. Katikati ya halali na haramu kuna mambo yenye kuchanganya, au kama qala alayhi salatu wasalam. Sasa Mtume asema ukifuata halali wewe ni sehemu yako ni peponi, ukifuata haramu utaingia motoni. Sasa ukimuona Muislamu anajiepusha na mambo yenye shubuha, wanawazuoni wanatuambia huwa maqamul wara'i, ni jambo ambalo linamweka Muislamu katika uchamungu wa hali ya juu, kuogopa shubuha. Mambo yenye shubuha unaachana nayo, hata kama sheria haikusema wazi kwamba hili ni haramu, haikusema wazi hili ni halali, likawa ni jambo lenye shubha, wewe ukaachana nalo, basi wewe unakuwa umewekwa katika daraja ya uchamungu wa hali ya juu. Lakini daraja ya nne ya uchamungu, an yattaqiya al-abdu mubahat, ni mja wa Mwenyezi Mungu kuogopa kutumbukia katika mambo ambayo ni mubahati, yani kujiepusha na mambo ambayo ni mubahati. Mubahati unajua ni nini? Kuomba ni jambo la mubah, ni halali kuomba, si ndio? Lakini mtu akawa anajiepusha kuombaomba, ni halali, anaruhusiwa mtu kuomba, lakini mtu akawa hapendi, anajiepusha na kuombaomba. Sasa tunaambiwa wa huwa makamu zuhudi. Jambo hili linamweka mtu katika zuhudi, yani inaonekana ameipa nyongo dunia. Ni daraja katika daraja za uchamungu. Lakini daraja ya tano, an yattaqiya al-abdu hudhura fi qalbihi ghaira Allah, Ni mja kuogopa kumweka kwenye moyo wake asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ikawa wewe unamweka katika moyo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wakafu amma siwa Allah, na kujizuia kufanya mambo kwa minajili isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa maqamul mushahada. Tunaambiwa mtu anapokuwa na hili la kumhudhurisha Allah katika moyo wake ni kama vile anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani anapofanya ibada ni kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko nasba ainaihi, mbele ya macho yake. Sasa ikiwa tutakuwa na matendo kama haya, uchamungu utakita katika nyoyo zetu, na kama uchamungu utakita katika nyoyo zetu, basi lile lengo la kuletwa kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani litatimia. Lengo ni nini? Huwa an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin. Ni Muislamu anatakiwa atoke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa mcha Mungu. Na miongoni mwa fadhila za ibada hii ya funga ni sisi ummati Muhammad siku ya Kiyama kuhesabiwa bila hesabu. Na hapa ndio utakuwa ni mwisho wa mazungumzo yangu. Miongoni mwa faida za funga ni sisi kuingizwa janna bila kuhesabiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yajiu qaumu yawmal qiyama, watakuja watu siku ya Kiyama, lahum ajnihatun ka ajnihati tayr, wakiwa wana mbawa kama mbawa za ndege. Fayaqulu lahumul khazin, yule mlinzi wa pepo atawauliza, man antum, ni kina nani nyinyi? Fayaquluna nahnu min ummati Muhammad, watasema sisi ni katika ummati Muhammad. Fayaqulu lahum, atawauliza, hal raaitum sirata, je, mmepita katika sirata? Ni njia nyembamba kama uzi, huku kulia kuna moto na kulia na kushoto pia, unatakiwa upite katikati. Sasa mlinzi wa pepo anawauliza, hal raaitum sirata, mmeiona sirata nyinyi, mmepita kwenye hiyo njia? Fayakuluna la, watasema hapana. Atawauliza tena, hal raaitumul hisaba, mmehesabiwa? Fayakuluna la, watasema hapana. Kisha atawaambia, bima wajadtum hadhihi darajat, sasa mmeipataje daraja hii ya kuingia peponi bila hesabu? Nao watasema nahnu abadna Allah ta'ala fi dari dunya sirra, sisi ndio wale ambao tulimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba ya dunia, duniani tulimwabudu kwa siri. Fa adkhalana aljannata sirra, na yeye ameamua kutuingiza peponi kwa siri. Na hakuna adhabu kama vile ya kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unahesabiwa kama ni mali yako uliichuma vipi na uliitumia vipi. Hakuna adhabu kubwa kama hiyo. Sasa mtu aliyefunga kiukweli kweli ataingizwa janna bila kuhesabiwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani hii ajalie iwe ni Ramadhani ya kututoa katika maasi na kutupeleka katika uchamungu, lakini pia azidi kutuengaenga katika hili kumi la mwisho ili tuweze kuipata Lailatul Qadr na tuwe ni utaqaullah, ni wale watakaoachwa huru na moto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tawfiq, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Jadawi amemaliza hivyo na amenikumbusha maneno, muda hautoshi, aliposema tuzingatie juu ya umri wa mwanadamu unaokadiriwa.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.